Katika vita vya Gaza ni mauaji ya halaiki dhidi ya Wapalestina. B'Tselem na madaktari wa haki za kibinadamu Israel walitoa ripoti tofauti Jumatatu kufuatia utafiti wa miezi 21 ya vita. Mashirika hayo ambayo yamekuwa yakifanya kazi nchini Israel kwa miongo kadhaa yamesema katika taarifa ya pamoja kwamba kwa wakati huu ni muhimu kutaja kinachofanyika kwa njia halisi, huku akitaka kukomeshwa kwa uhalifu dhidi ya watu wa Gaza. Msemaji wa serikali ya Israel amesema Israel inakanusha vikali shutuma za mauaji ya halaiki ambayo ni ya kwanza kutolewa na mashirika ya kutetea haki za kibinadamu yenye makao yake makuu nchini Israel. David Mencer amesema badala yake majeshi ya Israel yanalenga magaidi na kamwe si raia, na kwamba Hamas inawajibikia kwa mateso ya watu wa Gaza. Naye waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu amekanusha madai ya njaa katika ukanda wa Gaza na kwamba Israel inawanyima chakula watu wa Gaza.
Israel is presented as though we are
Israel imewasilishwa kama nchi ambayo inatumia kampeni ya njaa huko Gaza. Huu ni uongo mkubwa sana. Hakuna sera ya kutumia njaa katika eneo la Gaza na hakuna njaa Gaza. Tumeruhusu misaada kuingia kwa muda wote wa vita na vinginevyo hakungekuwa na watu Gaza. Kinachofanyika ni kwamba kuna nguvu nyuma ya misaada ya kibinadamu na haya yote yanatoka kwa Hamas.
Hamas.
Rais wa Marekani Donald Trump amesema kwamba watu wengi Gaza wanakufa kutokana na njaa, hasa watoto, na kusema kwamba Marekani ilitoa msaada wa chakula.
We have a lot of access to food. We got a lot of food ourselves.
Katika mkutano na wanahabari mjini Jerusalem siku ya Jumatatu, mkurugenzi mtendaji wa B'Tselem Yuli Novak alisema ripoti ya shirika lake ni moja ambayo shirika hilo halikuwahi kufikiria kwamba wangeweza kuandika.
And we're going to bring it over here. We're also going to make sure that they don't have barriers stopping people. You know, you've seen the areas where they actually have food.
Ripoti hiyo inasema kwamba uchunguzi wa sera ya Israel katika ukanda wa Gaza na matokeo yake ya kutisha pamoja na kauli za wanasiasa wakuu wa Israel na makamanda wa kijeshi kuhusu malengo ya shambulio hilo unatoa hitimisho bila shaka kwamba Israel inachukua hatua za kimaksudi ya kuwaangamiza jamii ya Wapalestina katika ukanda wa Gaza. Katika ripoti yake, madaktari wa haki za kibinadamu Israel walisema uchambuzi wake wa kisheria unaozingatia afya uligundua kuwa Israel ililenga miundombinu ya afya ya Gaza kwa namna ambayo iliashiria kuharibiwa kikamilifu. Mashirika kadhaa ya kimataifa ya kutetea haki za kibinadamu, wataalamu wa haki za kibinadamu na Umoja wa Mataifa wameishtumu Israel kwa kufanya mauaji halaiki huko Gaza, na imetaja kesi hiyo kuwa isiyo na msingi kabisa na kuwa inazingatia madai ya upendeleo na ya uongo. Daktari Shalev ameambia BBC kwamba wana wasiwasi kwamba mashirika yao na wafanyikazi wao wanaweza kushambuliwa kwa maneno au vitendo na kuumizwa nchini Israel kutokana na ripoti zao.
Sasa Rais Zelensky amesifu matamshi ya Rais wa Marekani Donald Trump kwamba atabadilisha makataa yake ya siku 50 aliyokuwa ameiwekea Urusi kusitisha mapigano Ukraine. Amemshukuru rais wa Marekani kwa kile alichokitaja kama msimamo wake wa wazi na juhudi za kusitisha mapigano. Phyllis Mwatee na maelezo zaidi.
Akizungumza wakati wa ziara yake nchini Scotland, Rais Trump amesema hivi karibuni atatangaza makataa mapya ya siku 12 au chini ya siku hizo, na baada ya hapo vikwazo vipya vitaanza kutekelezwa. Vitajumuisha kwa mara ya kwanza ushuru mkubwa kwa nchi zinazoagiza mafuta ya Urusi. Rais Trump aliyezungumza kwa hasira alisema kwamba kila mara makubaliano ya amani yanapoanzishwa, kiongozi wa Urusi huanza kurusha makombora katika miji ya Ukraine.
President Putin goes out and starts launching rockets into some city like Kiev and kills a lot of people in a nursing home or whatever.
Rais Putin anaendelea kurusha roketi kwa baadhi ya miji kama vile Kiev na wanawaua watu wengi tu, na miili imetapakaa kote mitaani, na hivyo sivyo tunavyofanya mambo.
You have bodies lying all over the street. And I say that's not the way to do it.
Kwa hivyo tutaona kitakachofanyika, lakini nimekasirika sana, nimekasirika sana na Putin.
So we'll see what happens with that. I'm very disappointed. I'm disappointed in President Putin. Very disappointed in him.
Kwa hivyo napunguza zile siku 50 niliwapa, kwa sababu tayari najua kile kitatokea.
So we're going to have to look, and I'm going to reduce that 50 days that I gave him to a lesser number. Because I think I already know the answer, what's going to happen.
Wiki mbili zilizopita, Rais Trump alisema kwamba Rais wa Urusi Vladimir Putin alikuwa na siku 50 kumaliza vita au Urusi itakabiliwa na ushuru mkali. Mapema mwezi Julai alisema kwamba vikwazo hivyo vitafikia asilimia 100 ya kodi inayotozwa kwa nchi yoyote inayofanya biashara na Urusi. Akizungumza baada ya mkutano na Waziri Mkuu wa Uingereza Keir Starmer, Trump alielezea tena kutokubaliana na vitendo vya Putin nchini Ukraine.
Trump pia alisema kwamba hapendelei tena mazungumzo, maneno ambayo papo kwa hapo yalichapishwa na vyombo vya habari vya Urusi. Putin hajawahi kutoa maoni juu ya muda huo uliopangwa. Na akizungumza kuhusu matukio ya Jumatatu alasiri, mbunge wa Urusi Andrei Gurulyov amesema kwamba matamshi ya Trump hayafanyi kazi tena, si katika mstari wa mbele wa vita au hata kwa Moscow, na kwamba Urusi ilikuwa na nguvu ya silaha, kanuni na utashi wa kipekee. Katika miezi ya hivi karibuni, Urusi imeongeza mashambulizi yake dhidi ya Ukraine huku ikirusha ndege zisizo na rubani na makombora kwenye miji na kuendelea na mashambulizi yake mashariki mwa nchi hiyo. Duru tatu za mazungumzo ya kusitisha mapigano kati ya Urusi na Ukraine yaliyoandaliwa na Uturuki yamesababisha mpango wa kubadilishana maelfu ya wafungwa wa vita, lakini hakuna mafanikio kamili yaliyopatikana kuelekea kukubaliana kusitisha mapigano. Na baada ya miaka 3.5 ya mzozo huo, haijulikani ni vipi pande hizo mbili zitafikia makubaliano ya kusitisha mapigano ndani ya siku 12.
Shirika la chakula duniani WFP limethibitisha kuwa moto ulizuka katika ghala lake eneo la Kalobeyei kaskazini mwa Kenya siku ya Jumatatu na kuwa uchunguzi umeanzishwa kubaini kilichotokea wakati wa mkasa huo, huku wakitathmini uharibifu na hasara. Watu wasiopungua watano ikiwemo mfanyakazi wa kutoa misaada ya kibinadamu pamoja na polisi walijeruhiwa baada ya maandamano dhidi ya kupunguzwa kwa msaada kuzuka katika kambi ya Kakuma. Robert Kiptoo na maelezo zaidi.
Afisa mmoja katika idara ya huduma za wakimbizi nchini Kenya ameiambia BBC kwamba hema tatu za shirika la mpango wa chakula duniani WFP zilichoma moto wakati wa maandamano yaliyotokea katika kambi ya wakimbizi ya Kakuma kaskazini mwa Kenya. Shirika la WFP lilithibitisha kwamba moto ulizuka katika ghala lake la kuhifadhi chakula iliyoko katika eneo la Kalobeyei ndani ya kambi hiyo ya wakimbizi ya Kakuma. Shirika hilo limesema linachunguza mazingira yaliyosababisha tukio hilo na kutathmini uharibifu na hasara iliyotokea. Maandamano hayo yamezuka baada ya tangazo la mpango wa Umoja wa Mataifa wa kuchagua tu baadhi ya wakimbizi watakaopokea misaada baada ya kupunguzwa kwa bajeti. Maandamano hayo yalisababishwa na mtindo mpya ulioanzishwa wa huduma kwa wakimbizi unaojulikana kama utoaji wa misaada kwa makundi. Wakimbizi wamewekwa katika makundi manne kulingana na kiwango chao cha mahitaji, na ni wale tu walio na mahitaji zaidi ndio watakaopokea misaada ya chakula. Shirika la mpango wa chakula duniani lilisema mwezi Juni kuwa limekosa bidhaa za kuwapa wakimbizi zaidi ya 300,000 katika kambi hiyo kufuatia kupunguzwa kwa ufadhili. BBC iliripoti mwezi uliopita kutoka Kakuma ambapo iliona maghala yakiwa tupu na kushuhudia chakula cha mwisho kilichopatikana wakati huo kikigawanywa. Serikali ya Marekani imekuwa ikitoa zaidi ya asilimia 70 ya fedha kwa ajili ya misaada huko Kakuma, ikiwa ni pamoja na pesa taslim kwa wakimbizi hao, na hivyo mpango wa kupunguzwa kwa bajeti ya shirikisho kumeathiri sana utoaji wa misaada. Wizara ya mambo ya nje ya Marekani mwezi uliopita iliambia BBC kuwa Marekani haiwezi kulisha dunia peke yake, na ilihimiza mataifa yenye uwezo kuongeza sehemu yao ili kupunguza mzigo na kuimarisha misaada ya kigeni. Msemaji wa idara hiyo alisema mipango mingi ya Marekani na WFP mahala pengine duniani bado inaendelea. Kambi ya wakimbizi ya Kakuma huhifadhi wakimbizi kutoka takriban mataifa 23 barani Afrika na eneo la Mashariki ya Kati.
Naam, na tukisalia hapo kwake Robert Kiptoo, sasa tupeleke viwanjani na spoti.
Timu ya taifa ya soka ya kinadada ya Nigeria imerejea nyumbani baada ya kuwashinda waandalizi wa fainali ya kombe la taifa bingwa barani Afrika Morocco na kunyakua ushindi mwishoni mwa juma. Timu hiyo ya Super Falcons ililakiwa kwa shangwe na nderemo katika uwanja wa ndege wa Abuja. Rais wa nchi hiyo Bola Tinubu amewatunuku wachezaji wote wa timu hiyo nyumba na pesa taslim ya dola 100,000 kila mmoja. Mjini London, timu ya taifa ya kinadada pia imerejea nyumbani baada ya ushindi wao dhidi ya Uhispania. Timu hiyo ya Uingereza ilishinda mechi ya fainali ya kombe la taifa bingwa barani Ulaya. Maelfu ya mashabiki walijitokeza barabarani kuilaki timu hiyo inayojulikana kama The Lioness ilipokuwa ikielekea katika ofisi ya waziri mkuu ya 10 Downing Street, ambapo walilakiwa na naibu waziri mkuu Angela Rayner. João Felix ambaye anatarajiwa kujiunga na klabu ya Al Nassr kutoka klabu ya Chelsea ndiye mchezaji wa tatu aliyesajiliwa kwa kiasi kikubwa cha fedha.
Atletico Madrid ililipa pauni milioni 113 kumsajili mchezaji huyo kutoka klabu ya Benfica mwaka 2019 akiwa na umri wa miaka 19. Felix kutoka Ureno pia ameichezea Barcelona, AC Milan na Chelsea, na tangu alipojiunga na soka ya kulipwa hajawahi kufunga zaidi ya magoli 10 kwa msimu mmoja. Na klabu ya Sunderland inatarajiwa kumsajili Granit Xhaka kutoka kwa klabu ya Bayer Leverkusen kwa kitita cha pauni milioni 13 na uwezekano wa kuongeza pauni milioni 4 zaidi. Mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 32 anatarajiwa kuelekea Uingereza ili kuanza mchakato wa uchunguzi wa kiafya na hatimaye kusaini mkataba wa miaka 3 na Sunderland. Mchezaji huyo kutoka Uswizi anarejea ligi kuu ya Premier baada ya kuichezea Arsenal kwa muda wa miaka 7. Na hiyo ndiyo michezo kwa sasa. Jina langu Robert Kiptoo.